Amiri Jeshi Mkuu Rais William Ruto amehudhuria hafla ya vikosi vya ulinzi vya Kenya katika uwanja wa Laikipia. Wanajeshi wanasherehekea miaka 11 ya ushujaa na kujitolea kwa mashujaa waliofariki.
Commander in Chief.
Hili ni tukio la kwanza la kijeshi ambalo Ruto anaongoza tangu achukue hatamu za uongozi mwezi uliopita.
We are proud of your achievements as Kenya's unique ambassadors and proud champions of the Kenyan winning way.
Rais Ruto ametoa hakikisho kuwa vikosi vya ulinzi vya Kenya vitaendelea kushirikiana na vikosi vingine barani Afrika katika shughuli za kudumisha amani.
Our forces continue to be called upon by the Africa Union and United Nations to augment peace support operations in Africa and beyond.
Wakati wa sherehe hizi kulikuwa na mnara wa kumbukumbu wa mashujaa. Wanajeshi hao walionyesha uwezo wao katika zana za kivita, utumizi wa teknolojia na maarifa ya kupambana na maadui kuanzia angani hadi ardhini. Mkuu wa KDF Jenerali Robert Kibochi alibainisha kuwa mfumo wa ustawi ulioanzishwa chini ya huduma za ulinzi na kutungwa kwa sheria ya wakongwe wa jeshi ya mwaka 2022 utahakikisha kwamba maslahi ya wanajeshi wakongwe yameangaziwa kikamilifu.
Serving and veteran soldiers and officers, we in service reaffirm our commitment to your well-being through the established welfare framework under the Defense Compensation and Welfare Services and the ongoing establishment of the Veteran Affairs Directorate following the enactment of the Military Veteran Act of 2022.
Rais Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wa Laikipia. Faith Anyula, K24, saa 1.